To other stories, a concern has been raised over increased cases of exploitation and environmental degradation in gold mining areas of West Pokot County. Artisanal miners and landowners say they're not getting the full value of their gold as brokers and cartels continue to exploit them through unfair pricing and unsafe mining practices. However, stakeholders and investors under the Artisanal and Small-Scale Mining Association of Kenya have announced new measures to ensure that local communities benefit from the region's gold resources. Speaking during the one-day West Pokot Gold Summit held on Saturday, the ASMAK chairperson Oketch Salah said the miners in the county are losing up to 40% of the value of their gold due to exploitation.
Na watu wanaotumia madada zangu, ndugu zangu, na kuwaambia kuwa wanachimba madini bila sio kuwa kwa njia ya halali. Wanachofanya pale ni kuharibu mazingira ya pale.
Kitu ninachosema tukae kwa groups, kwa cooperatives waongoze uongozi, tufanye kazi saa hii ndio watu wanufaike, na hii watu, vizazi watakao kuja watakuwa na kitu wanaona, manyumba imejengwa.
Tunahangaika kwa sababu brokers ndio huwa tunawauzia gold zetu, hatuoni maana yake. Unapata ya kwamba sisi ambaye bado ni wanabiashara wachanga tunapata changamoto, lakini tunashukuru. Pia tunashukuru mandugu zetu ambao wametutembelea siku ya leo kwa kutusaidia pia tuweze kupata hata share ili tupate matibabu.
Moving on, Health Principal Secretary